Mwezi wa pili wa mwaka 2024, kulikuwa na gumzo sana kuhusiana na lile sanamu la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambalo lilitengenezwa kule Ethiopia. Sasa watu wengi walilalamika sana kwamba lile sanamu halifanani sana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kutaka lifanyiwe namna. Sasa wiki moja imepita pia manispaa ya Tabora, kulikuwa na habari hivi karibuni kwamba watu wasiojulikana wamevunja sanamu la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hiyo manispaa ya Tabora. Sasa na polisi walitangaza msako mkali kufanyika, lakini na kulirekebisha kwa haraka sanamu hilo ambalo lilikuwa limeleta picha mbaya na ni sanamu la muhimu lenye historia kubwa sana katika maeneo hayo. Sasa sanamu limesharekebishwa na hivyo hapo kama ambavyo unaiona picha ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ameshika fimbo. Sasa ili sanamu pia limezua gumzo sana hapo kwenye mitandao ya kijamii, maana comment bwana ni nyingi sana, watu wakilalamika kwamba bado ili sanamu halifanani pia na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mmoja kati ya wadau wamekuja kuandika, injinia wa hii sanamu kala hela za bure. Mtu mwingine ameandika alikuwa havai mkanda, ameuliza. Mtu mwingine ameandika huyu ni Nyerere au Kigwangala, ameuliza. Mtu mwingine ameandika mbona anatia huruma aisee, mmemfanyaje baba wa taifa? Mtu mwingine ameandika Nyerere hakuwa anatia huruma hivyo, tusiingizane mkenge. Mtu mwingine ameandika sio Julius huyu, labda Steve. Mtu mwingine amekuja kuandika hawa wachongaji wa hii sanamu wanatutafutia dhambi za bure kabisa. Ndio nini kumchonga baba wa taifa wetu kama mgonjwa vile. Alafu ukiangalia hiyo sanamu kimsingi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaonekana mwembamba sana. Mtu mwingine ameandika hii imetumika gharama gani mpaka kukamilika, natamani tu kujua. Mtu mwingine ameandika fimbo alikuwa anatumia ni kale kadogo kafupi, ila huo mkongojo sidhani. Mtu mwingine ameandika isitoshe kusema kazi ya kumchonga baba wa taifa imeshashindikana. Mtu mwingine akaja kuandika mbona kakonda baba yetu, hakuwa na shida hizo, alafu akaweka emoji pale kama anacheka. So hizo hapo ni picha ambazo zimetengenezwa sasa hivi, sanamu ambayo limetengenezwa sasa hivi huko manispaa ya Tabora ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo ikimuonyesha hapa, ambayo ilikuwa imebomolewa hivi karibuni. Nini maoni yako kufuatia sanamu hiyo mpya ambayo wengi wameonekana kuto kuifurahia kabisa? Asante, hii ni VOT Media.